Kwa hivyo ninawasihi tafadhali jeshi la polisi, watu wanapokuja basi msiwafanyie fanyie uhuni uhuni na uongo, ndani nafasi zipo, halafu wanafanyia fanyia uhuni hapa, ondokeni. Watu wanapo insist kutaka kuingia wanaishia kuwapiga marungu, wanaishia kuwajeruhi watu. Hivi sasa tunavyozungumza tuna watu takriban 16 wamejeruhiwa, wamevunjwa miguu, wamefanywa mambo ambayo yanasikitisha sana. Kwa hivyo ninawaalika Watanzania tuje tuendelee kufuatilia kesi hii ya mwenyekiti wetu ambayo ni kesi ngumu sana, kesi mbaya sana, kesi ya uhaini ambayo iwapo atakutwa na hatia manake ananyongwa mpaka afe. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatugusa Watanzania wote. Kwa hivyo tutakuwepo kesho, niwaalike njooni, na mtakapokuja hapa hamtabugudhiwa na mtu yoyote. Una haki ya kuja uingie na tufuatilie.